Sami, habari gani?
Mzuri.
Uko tayari kupatanishwa?
Eh.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Nilikuwa nikaenda nikakunywako pombe kiasi hivi nikarudi nyumbani kama nimelewa.
Ulikunywako?
Eh.
Ehe. Ukarudi nyumbani kama umelewa.
Sasa
Ehe.
nirudi nyumbani kama nimelewa. Bibi akaanzia kisirani kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo harakati si nilimshika hata sikumbuki.
Haukumbuki kama ulimpiga?
Maana niliamka tu ameenda, amebeba kila kitu ameenda.
Mhm.
Yaani nikijaribu kumtafuta kwa simu ameniweka blacklist.
Na unajua mahali alienda? Unajua mahali alienda?
Sijui alienda, ni kama alienda kwao.
Kwa hivyo hauna habari hata kama ako kwao ama ako kwingine,
Sijui kwa sababu kaenda huko.
na haujajaribu hata kumfuatilia huko kwao. Kwa nini ndugu yangu bana?
Hiyo naogopa. Kuna jamaa hapa jirani yangu alifuata bibi wakampiga huko. Sasa pia mimi naniogopesha.
Sasa wewe unaogopa kupigwa, na wewe wakati ulikuwa na yeye ulimpiga, na unasema hata ukumbuki ulimpiga.
Najua kichapo cha mashemeji bana, si kichapo yenye unaweza vumilia.
Okay, kwa hivyo ungependa sisi tukusaidie umtafute, umpate. Na watu wa kwao umeongea nao, labda mama yake, baba yake ama mandugu zake?
Hapana, siongea nao.
Kwa hivyo inaonekana tangu ulewe upige mke wako akaenda, leo ndio umekuwa soba, leo ndio umefungua macho ukasema wacha niende Radio Jambo.
Nilikuwa nakaa nikingoja atarudi, sioni. Sasa nikaamua nilete patanisho.
Lakini patanisho inafaa kuwa yani ile hatua ya mwisho, eh? Umejaribu kila kitu, si ati unangoja mke wako ajarudi ati sasa unasema wacha niende patanisho. Patanisho inafaa kuwa hatua ya mwisho. Umejaribu, umeenda, umemshawishi ikashindikana, ndio unasema wacha sasa niende patanisho. Lakini wewe hata hujafuata mke wako, jamani, ndugu yangu, ushatuletea kesi hapa patanisho, eh?
Najua sasa hiyo ndo maana mlete hii kipindi ya patanisho kutupatanisha bana.
Ya, lakini hatukusema kwa sababu unajua ni free of charge, hatulipishi, eh? Kwa hivyo sisi huwa tunauliza jaribu kwanza, jaribu kwanza effort yako, ikishindikana ndio unaleta patanisho, eh? Unajua sasa mnatupatia kazi nyingi sana ndugu yangu bana, eh? Ama ni aje bwana Sami?
Nisaidie tu.
Nikusaidie tu. Okay. Shikilia hapo kidogo nitafute mke wako, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu. Nampigia baada ya habari za saa 3 kwa sababu tumechelewa. Basi karibu tena Radio Jambo msikilizaji, kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kipindi ambacho cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4. Leo tumechelewa chelewa na patanisho, lakini itabidi tuendelee. Kwa hivyo ningependa sasa kumpigia yule mwanadada ili tusikie yuasemaje, kwa sababu jamaa anasema amejaribu kumpigia lakini ni kama ameblacklist. Cha kushangaza ni kwamba hajajaribu hata kumfuatilia kule kwao, eh. Hajaribu kufuatilia, hajajaribu kufuatilia Diana kule kwao. Yeye aliamua tu kuleta moja kwa moja hadi hapa patanisho. Kwa hivyo ningependa kumpigia Diana ambaye ndiye mke wa huyu bwana Sami ili tusikie yasemaje na tuone kama ataweza kubali kurudi nyumbani. Huwa tunafanyishwa kazi hapa na kuambia mtu hataki kufuata mke wake, anataka tu ailete patanisho direct. Haya, kwa hivyo hello.
Hello.
Hello Diana.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Niko mzima.
Najua unashangaa ni nani huyu anakupigia simu asubuhi, eh?
Kawaida.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Najua.
Unajua patanisho pia.
Patanisho huwa nazisikiza lakini si sana.
Oh, huo unasikiza lakini sio sana eh?
Eh.
Sasa kuna jamaa fulani ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa Sami Juma.
Eh?
Anaitwa Sami Juma.
Sami Juma akawapigia simu.
Ametutumia SMS hapa, anasema eti mlikosana na anatuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Bwana Gidi, si vibaya lakini unasikianga international, yani mtu international kwa ulevi.
Huyu ni mlevi wa walevi.
Yani international kwa ulevi, yeye alimaliza degree ni masters tu amengoja. Eh? Degree alipita zote kwa ulevi, ilibaki tu masters ni kama.
Hata PhD yako karibu kuingia.
Yani mimi nakuwa mtu wa tuseme, huwa karia yangu ilikuwa ni kuwe mtangazaji, si kwa ubaya. Lakini sasa yeye ile hali mtu akupei motivation ya kukua kitu unataka, akiingia vurugu vurugu kila wakati, mtu kama huyo mwezienda wapi jamani? Yaani mtu ameona kikombe mbele lakini anaona ni kama beseni. Mbona hivyo sipendi.
Okay, kwa hivyo uliamua kumwondokea.
Niliamua kumwondokea ila si kumpea taarifa hivyo tu, lakini sasa ilibidi.
Ilibidi.
Kufanya kosa si kosa, ila kurudia ndo kosa. Lakini mtu akirudia kosa unamwambia hili ni kosa yenyewe, lakini haoni, utafanyaje? Hivyo sasa hapo inasumbua.
Okay. Haya, yuko hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Sami Juma. Halo bwana Sami.
Yes.
Umenyamaza tena?
Ndio nilikuwa namsikiza.
Ulikuwa unamsikiza. Haya, ongea na yeye, ongea na mke wako basi.
Hello. Hello.
Wasemaje international?
Hata hiyo mambo na pia mimi kumbe niliacha kitambo.
Niache nini?
Mi kitu nilikuwa nimeleta panzia kwa tunataka urudi nyumbani. Nimekaa sana hata nimeona naumia tu bure. Hata ng'ombe nilikununulia ona imezaa juzi hata saa siku tatu. Ndama ananyoa tu zikivu kamua. Sikuja unikamlie tafadhali.
Umeacha ulevi?
Niliacha.
Nitajuaje?
Eh?
Nitajuaje uliacha ulevi?
Unakuja unakaa kuna unaona kama na bado nakunywa ndio ujue.
Ai, hapana.
Eh? Mimi kwa tunataka
Nilikupea muda wa kubadilika, upo tu.
sasa urudi ama unarudi?
Ha?
Mi hata uniambie kama urudi nikipange nijue vile nafanya.
Na wewe kwa ukiangalia kwa msimamo wako kuna possibility
We niambie tu kama urudi ama unarudi, mimi nijue kitu nitafanya.
hata after all you did huwezi sema hata sorry something, mtu akuwe na motivation at least ya kurudi, lakini wewe unaongea jinsi unavyosikiza, na si eti ni mtu mmoja anakusikiliza, ni watu wengi. Sasa mimi jinsi unavyoongea kila kitu, mi sioni.
Mimi unajua, na ukiona naamua kuleta hii patanisho, watu wanasikiza, watu milioni nyingi sana, karibu dunia mzima.
Okay. We bwana Sami.
Mimi nasema kitu ya ukweli.
We Sami, hebu nisikize, eh? Mke wako anajaribu kukuambia hivi, eh?
Unasema?
Wewe mmekaa kwa muda mjaongea, umeleta patanisho, tumekupatia nafasi uongee na yeye, na wewe unaongea tu ni kama kitu ya kawaida. Hakuna motivation yoyote ya kumfanya afeel ni kama anataka kurudi. Wewe unamuongelesha ni kama you are ordering.
Ni kama una muoda arudi. Eh?
Najua Gidi, sasa ukiongea hivyo sioni kama kuna patanisha hapa. Sasa wewe unamchochea asirudi, wewe mtembeleze bana arudi.
Sasa umenigeukia mimi nikubembelezee mke wako. Kwani mimi ndio nilimtongoza? Mimi ndio nimbembeleze? Mimi kazi yangu ni
Sasa kama hamkutaka, kama si kunipatanisha nikate simu. Sasa mimi namuongelesha polepole tena wewe unaanza kumchochea. Hiyo ukiongea hivyo hata atarudi.
Eh? Ulolo mama Nyaginera. Sasa unataka nikufanye nikubembelezee mke wako? Na mimi nimekupatia nafasi uongee na yeye.
Sasa unajua tena wewe unataka kumsema. Unajua ukiongea hivyo wewe unamchochea. Na mimi nimeleta wewe unisaidie arudi.
Mimi nimekuuliza. Mke wako ndiye ameongea akasema hakuna motivation yote ambayo umemuonesha ya yeye aridhike kwamba anafaa kurudi. Hivyo ndio nimekuuliza.
Mimi nimesema nilibadilika.
Na mimi kazi yangu ni kukupatia nafasi uongee na yeye, na amekubali akashika simu yetu. Kwa hivyo wewe ndio unafaa sasa kumbembeleza vile unajua vile unambembeleza huko nyumbani. Mimi siwezi mbembeleza kwa sababu simjui. Mimi nimemsikia tu leo. Kwa hivyo wewe ni kazi yako ya kumbembeleza. Mimi nakupatia platform, bembeleza mke wako arudi. Eh? Eh. Sasa kazi iko kwako ndugu yangu bana.
Sasa nataka kujua msimamo wako wake kama anarudi ama arudi. Ni hiyo.
Aya, mwambie yuko hapa kwa line, mwambie.
Hello.
Hello.
Usikie mambo ya Gidi. Mimi nimesema tu mambo na pombe niliacha. Tafadhali nakuomba tu rudi nyumbani, hata haikuchapa tena.
Acha nikwambie, mradi tu hujasikiliza hata kama ule Gidi ajui mahusiano yetu kati yangu na wewe, ushamwambia hivyo, je, sembuse mimi. Eh?
Sasa mimi nauliza rudi ama hapana, sitaki story mingi unajua.
Sasa kama ulikuwa umenunua vitu mpya mpya mpya, pea mwingine, mwambie mimi sirudi. Sawa?
Sawa, nitapomoa nyumba yako sasa, hata nijenge ingine upya. Wewe ukikuja utapakia tu kwa njia. Kila kitu yako ulienda nayo, kuna yenye ilibaki kweli?
Haina shida, mradi nishatoka na ninajiendeleza kimaisha, sina shida. Do everything.
Sawa, sawa, haina shida. Kwa nataka tu kujua hiyo.
Oh, sawa.
Ai, Sami. Hadi sasa unaenda kubomoa nyumba yake.
Sasa inakaa ikifanya nini? Na mtu hatarudi hapo. Acha nikae tu nipaki hivi, nitachenga ingine kando yangu, alafu hiyo nipomoe.
We, okay.
Na Sami ulikuwa unaleta patanisho ya nini? Kama ulikuwa unataka kupatanishwa ama ulikuwa unataka kujua mke wako uamuzi wake?
Nilikuwa tu nataka kujua uamuzi wake na nimejua sasa.
Haya, sasa umejua.
Nimejua.
Haya, enda ubomoe nyumba. Kwa heri.
Sawa, kwa heri, asante kwa kunisaidia.
Asante. Diana,
Yes.
pole sana kwa kukusumbua, eh?
Sawa, asante.
Asante sana. Uwe na siku njema.
Sawa.
Sasa huyu Sami alikuwa anataka kupatanishwa, anataka kurudiana na mke wake ama nini? Kwa sababu all of a sudden amekasirika tu mpaka anaambia mke wake ati eh? Na mimi nimemuuliza tu, tafadhali patia mke wako ile, unajua hata vile unamuongelesha afili ni kama enyewe huyu jamaa ananitaka back. Lakini sasa yeye vile anazungumza, hata mke wake akisema we ukai ni kama unanitaka nirudi, si ubembeleze mke wako kidogo jamani. Anataka mimi ndio nimbembeleze, mimi ndio niite mke wake baby, sweetie. Mimi kazi yangu ni kukupatia platform jamani, ama nimekosea wapi ndugu Ghost Mulee?
Mimi hapana, hujakosea. Mimi na suspect huyu Sami bado ni kama ni mlevi.
Eh.
He might not be sober.
Oh.
Ukimsikia vile anazungumza bado yani mlevi tu, hajabadilika, na huwezi kuwa unataka mke wako arudi na hata umpatii chochote.
Ako na hangi.
Yani ni kama amekuja kuoda unarudi ama urudi, ati ng'ombe imejifungua jana. Sasa hiyo ni mambo gani unaambia mke?
Okay. Haya, wacha nipatie wanajambo nafasi waweze kuizungumzia, labda baadhi ya mashabiki wana maoni tofauti, kwa hivyo waweza kupiga simu. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.